Tachukiwe akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke, waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke, inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mtaa mzima anafahamika. Ukisikia mzee Sanadi ndio yule.
Wewe unakosaga cha kuongea, lakini unamjua vizuri yule mzee kashie kuroga.
Wewe umjui.
We mtoto we, lini mimi nimekuloga?
Sasa
Wewe unataka suruali? Mwache huyu. Huyu anataka suruali. Tulia. Njoo kama wewe. Wewe unaweza kupiga wewe. Unaweza? Njoo kama unaweza.
Au unataka kulogwa? Lini mimi nimekuloga wewe? Kwa taarifa yako, nimekusikia yote uliongea kuhusu mimi, na nina uwezo kumsikia mtu hata kama akiongea Morogoro na hapa. Nina uwezo kusikia kilomita 600. Au unalingia uwepo wako? Unalingia uwepo wako? Au unataka kulogwa? Sasa huwa siongei kwa maneno, naongea kwa vitendo.
Tulia. Ujinga mjomba. Tulia. Niache mjomba.
Tulia, unaambiwa tulia wewe.
Hebu ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Ondoka sasa hivi hapa.
Usipotulia kwani utafanywa nini? Eh?
Viatu. Wewe nani? Lete viatu.
Eti nifate viatu vangu bwana.
Beka, acha, acha.
Unataka nini? Njoo hapa tunaweza kupiga.
Vaa viatu. Wewe vaa viatu, vaa viatu.
Kaa mbali na mimi.
Vaa viatu ondoke bwana wewe.
Tumuache kama tumetoka
Umesikia alivyokuwa anaongea hapa, umesikia maneno yake?
Muache.
Umesikia maneno yake anaongea?
Ondoka sasa.
Mambo na maji bwana huyu.
Kwani wewe ukimwacha unaharibika nini? Eh? Ukimwacha unaharibika nini wewe? Mimi nani yako?
Kuna vitu ukiangalia unajua kabisa ili kosa ujue, ila kwa sababu kafanya kiongozi fulani unaona kama
Bora azingua hapo. Unaona?
Kuna bora anazingua.
Kuna boya mmoja tu azingua hapo msibani.
Nani anakuzingua?
Kuna boya sisi namdai marehemu milioni 1.
Milioni 1?
Milioni 1.
Wewe.
Namwambia sio si kamkamata hapa. Azingua zingua wanangu huyu. Anatuzingua sisi.
Kwa tuzingua mpaka sisi.
Anatuzingua.
Fulana iko wapi?
Sasa fulana haikuwa mpinga mpinga shika kumshika ikampa mbao mmoja. Atua.
Ogopezea wakachukua farao.
Basi sio fresh. Kama ndo ameamua hivyo ukiwashe huko au sio?
Barida Hiyo show ile inaonyesha leo uiona? Pale imetulia. Ukaita mtama wake. Imetulia papa beki moja ta. Pumu watoto si Jackson.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Kawe tulia naonyesha kazi. Wanangu twende.
Jackson nani?
Sasa kwa nini tampa Jackson? Jackson.
Acha hebu twende. Nani kazingua? Na saizi nani kazingua?
Huyu hapa huyu.
Tulia.
Wewe anazingua zingua.
Nini? Tulia, tulia hapo hapo. Mwache nini? Unasemaje nini? Unasemaje?
Hapo mtu kuingilia.
Mlete Tulia, aingilie mtu, aingilie.
Asiingilie mtu. Hampa mtu kitu.
Aingilie ngwe.
Hamna.
Sikia, milioni 1.
Sio fresh namna hivyo bwana.
Dogo. Nini? Nini? Sikiliza.
Sio kibo.
Marehemu ndugu yenu kakopa milioni 1 kwa Kobelo. Rudisheni milioni 1 tusepe.
We, unasemaje?
Tumalize. Rudisheni chake
Milioni moja. Hakuna haki. Laki moja mdai huyu hapa huyu.
100,000 milioni.
Milioni. Milioni.
Hebu tulia, tulia.
We, unasemaje?
Rudisheni chake
Milioni moja. Hakuna haki. Hakuna.
Unasingua.
Hakuna.
Kwa hiyo unasingua. Tulia, hamna kuingilia. Hamna kuingilia mtu.
Kitale, Kitale basi baba, basi Kitale, basi.
Milioni 1 nini? Hebu tulia nini?
Basi yaishe, basi tusikilize.
Nini? Nini? Sikiliza, sikiliza, huyu marehemu anadaiwa, muelewa?
Chonde.
Marehemu anadaiwa, rudisheni milioni 1 tu.
Tusikilize, sawa sawa. Tunaomba tusikilize Kitale, chonde chonde baba, tusikilize.
Nini?
Basi basi basi.
Hivi Doris ananitaka nini mimi? Lakini mimi na yeye tulishaachana, lakini bado anaendelea kunipigia simu hali ya kuwa anafahamu fika mimi nimeshaoa mke mwingine.
Damu ni singui. Tulia,
Kitale, Kitale, naomba tusikilize, tunaomba tusikilize.
Kitale basi, tunakuomba baba,
Mtu ataka tuondoke, tunaongea tunamaliza.
Ndio.
Kibu tulia, kibu tulia. Nini mnataka kusemaje?
Tusikilizeni, naomba dakika moja tu mtusikilize, naomba.
Tunakuomba baba,
Hela ipo.
Naomba ndio baba.
Barida, kibu njoo. Chana naye. Chana naye njoo. Nini?
Na mke wangu nilishamweleza ukweli wote kuhusu Doris kabla sijamuoa yeye. Doris ndio alikuwa mke wangu wa kwanza. Sasa mke wangu anapoendelea kuona Doris ananipigia simu, anakosa imani na mimi kabisa. Nikiendelea kumchekea Doris, atakuja kuvunja ndoa yangu.
Hebu tusikie, tuongee tuyamalize.
Tumekuelewa, tunakuomba chonde chonde.
Ah, hiyo milioni 1 tunapataje? Ndugu yenu kakopa milioni kwa mshikaji afu kajiua kafa.
Yeye anadai kitu chochote. Yule mwenyewe alikuja pale, alipofika pale akasema alikuwa anaanza utani wake, oh, huyo marehemu huyo anatumia dozi ya ukimwi, ndio mwenzake kupata na hasira Bakari kuanza kumpiga, adaiwi chochote.
Ndio kweli tena jamani.
Kibuyu, sema ukweli wako, adaiwi milioni, adaiwi milioni.
Oya, mpeni haki yake tuondoke.
Utakuja kupata matatizo mdogo wangu ya bure, eh? Yule pale pungwani wakili usimsikilize, utakuja kumpiga mtu stuli ya kichwa, atakuja kufa.
Tuone huruma.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mwenzako tuko kwenye Tatizo.
Achana Boya. Achana na tena.
Jamani. Basi mwanangu.
Hapa mimi masira wangu tunaianza timbwi fresh tu tunalibwaga wewe wasemaje? Basi oa. Majita. Masira.
Hello?
Yaani wewe mwanaume mbaya wewe. Yaani imefikia hatua unamtuma shemeji yako Kitale aje kufanya vurugu msibani.
Nisikilize Doris. Nafikiri wewe unanifahamu mimi vizuri sana. Mimi sina ujinga wa kiasi hicho wa kumtuma Kitale aje afanye vurugu hapo msibani.
Hebu kwenda zako huko. Na unapomsikiliza mkeo wewe. Na mimi na imani mkeo ndo amekutuma wewe.
Doris, naomba unisikilize. Kama Kitale amekuja kufanya vurugu hapo msibani, hayo ni mapenzi yake yeye. Sasa kinachoangaliwa hapa, kama nyinyi familia mmeridhishwa na vurugu zake, sawa, ila kama hamjaridhishwa na vurugu zake, vyombo vya sheria vipo, fateni sheria. Na isitoshe, huyo Kitale unayemzungumzia, mimi mwenyewe nimeshampiga marufuku kufika hapa nyumbani kwangu. Sasa isiwe kigezo cha wewe kunipigia mimi simu. Mke wangu anapoziona simu zako huwa anachukia sana. Ukizingatia Doris, mimi na wewe tumeshaachana.
Eti mimi na wewe tumeshaachana.
Please, naomba usinipigie simu tena.
Mume wangu bado atakuwa anaendelea na Doris. Kama ni kweli mume wangu ameachana na Doris, kwa nini Doris anaendelea kumpigia simu mume wangu? Na kwa nini mume wangu anang'ang'ania kwenda msibani?
Nakuaje sisi?
Safi, mambo.
Shwari, uko poa?
Eh.
Shika.
Vipi?
Dogo amevuta stani.
We. Stani amefariki?
Stani amefariki rafiki yangu.
Lini?
Sister, una habari kabisa Stani kavuta leo asubuhi mwanangu.
Mimi sina habari hivyo.
Ndio hivyo sister, binadamu hapa si duniani tunapita njia tu. Hatuna faida yoyote, si unajua?
Da, ni kweli duniani tunapita watu jamani.
Ila si unajua sisi katika pita pita zetu pilika pilika kuchangia changia ili shughuli iende. Si unajua tena?
Lambi lambi.
Ndio zetu sister. Mungu akipanga lake kapanga basi. Si unajua?
Yaani
Mwenye dogo nikimwangalia wewe. Wewe acha tu. Basi fresh sister.
Aya, sawa, poleni na msiba.
Kisha poa sister, mbona? Ndio zetu.
Aya.
Poa sister.
Aya.
Sasa mpaka yeye afike, angalia mwili jinsi unavyotoa harufu, angalia jinsi watu wanao wote, kila mtu unamuona anaziba pua yake. Kweli jamani, mambo anayofanya yana maana kweli? Eh?
Hatuwezi kwenda tofauti na vile anavyotaka.
Ah, sasa kama vile anavyotaka mbona mpaka sasa hajafika? Sasa mimi ni kama baba natoa maamuzi yangu. Jamani akina kaka, chukueni majembe, kachimbeni kaburi muende mkazike. Mimi ni baba namba 2.
Yaani mimi ndo nimetoa maamuzi yangu, sasa kusikia nini wala nini. Tangia alivyosema anakuja, mbona mpaka sasa hivi bado hajafika? Niinukeni nende mkachukua majembe mwende mkachimbe kaburi saa hizi. Natoa maamuzi mimi kama shangazi mtu.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mke wangu,
Nimekusikia yote uliokuwa ukiongea na Doris.
ni kweli Doris amenipigia simu, lakini alikuwa ananipa malalamiko kuhusu mdogo wako.
Mdogo wangu
Ndiyo,
Kitale.
ndiyo Kitale. Ameenda kufanya vurugu kwenye msiba wa watu.
Mume wangu, kwa nini unamchukia Kitale? Kitale hata kama ana akili hawezi kwenda kufanya vurugu kwenye msiba wa watu.
Sinaona jamaa zetu hao wanaenda msibani. Oya, basi nakuja. Ah, watu wameguswa na msiba. Mbele yake nyuma yetu. Katuacha mwenzetu tukamhifadhi. Sasa hata na Mungu ndo kataka.
Stani
Ndo yeye
we amekufa.
ndo ala. Sasa ulijua huyo roboti afe.
We mimi jana tu juzi tumekutana naye, kanipa hai na mimi nikampa hai.
Kafa huyo
Kwa hiyo anazikwa wapi?
makaburi.
Bakari, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima na akili zako timamu kabisa. Fikiria jambo hili hapa ambalo limejitokeza hapa. Wewe unapendezewa nalo?
Naomba unisikilize. Makusanya. Siwezi kwenda tofauti na vile baba alivyoniamrisha. Hakuna mtu yoyote kati yenu ambaye anaweza kunibadilisha mimi mawazo. Maiti haitoki humu ndani.
Unakosea hivyo, unakosea baba, unakosea.
Ah, sivyo hivyo, sivyo hivyo Bakari.
Maiti haitoki humu ndani.
Hapana Bakari, Bakari, Bakari.
Acha masala basi. Msiba uko wapi?
Huyo bwana, sisi majirani tumeona kwamba maiti isafirishwe. Na ndugu jamaa na marafiki tumekaa tumeona kwamba tuchangishane buku kumi buku kumi, lipatikane gari fuso aende akahifadhiwe. Ndio kilichobaki. Majirani wote wamechangisha, umebaki wewe na wenzako watatu. Tupate 10,000 10,000 zenu tukamhifadhi ndugu yetu.
10,000 tu.
Tu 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 tu.
Pia unajua mtu kisha kupata tatizo kubwa kama hili, lazima kidogo akili zako ziende ndivyo sivyo.
Kweli.
Na huyu bado ni mdogo, na ili jukumu ambalo liko hapa ni kubwa zaidi yake.
Sana.
Lakini inabidi afikirie mara mbili juu ya hii hali.
Ndio.
Bakari.
Baba.
Naam.
Uko wapi baba?
Tupo njiani tunakuja.
Wahi kufika baba.
Nisikilize kwa makini. Hapo msibani hakuna mtu yeyote mwenye uchungu na Stani zaidi ya mimi mama yako na wewe. Msizike mpaka tutakapofika.
Naona tauruma kuichukua hii hela, msiba unaniuma huu. Ila basi sababu ya gari, acha. Jina lako
Kimbulu.
Kinene?
Kimbulu.
Kimbulu.
Eh.
Ili jina umepewa na wazazi wako au walimwengu?
Jina bwana nimegewa na wazazi wangu.
Kimbulu.
Kimbulu.
Mama, utamaliza mwaka huu wewe usife kweli na jina hili.
Ah, blaza, samani sana, umesikia? Mimi na mikataba ya watu. Utaanza kufa wewe. Nimeshachukua tayari mimi advance ya watu, hapo nife.
Sawa roboti.
Mjomba, mimi hapa kitu chochote kiendelee mpaka baba atakapo.
Hebu jaribu kuangalia hii hali na uchukue maamuzi kama mwanaume sahihi.
Ni kweli kabisa unachoongea mjomba.
Hali imekuwa mbaya Bakari.
Naomba mnisikilize kwa makini. Kati yenu nyinyi nyote hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanibadilisha mimi mawazo. Hata huyu shangazi ambaye alikuwa anaongea hapa pia hawezi kuniumbisha mimi. Kitu ambacho ninachokizungumza kiwaingie akilini. Kati yenu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanifanya mimi nisikilize kauli yoyote kutoka kwake pasipo na mzee wangu. Ninachokiongea kuanzia sasa hivi, hakuna kitu chochote kinachoendelea hapa mpaka baba atakapofika.
Beka, Beka, Beka.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Basi ndio hivyo. Mbele yake nyuma yetu, mwanetu, ndugu yetu katuacha peke yetu. Kwa hiyo buku kumi buku kumi tu tukamhifadhi. Udogo mjue.
Da, huyu ndo yule mwanetu wa pale kati.
Ndio huyo mwanetu kavuta. Ah. Nini tena?
Oh, wanangu. Hapo.
Eh.
Ah. Freshi.
Nini? Hebu sikia, hebu ngoja ukasharibu shughuli. Nini unataka nini?
Piga pasu nini vipi?
Usipingane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Beka.
Ndio nishasema.
Mwenyezi Mungu anapomhitaji mja wake, basi muda ule ule anatakiwa akastiriwe Beka.
Sasa nasemaje? Kama kuna mtu anahisi ana mamlaka na huu msiba, asogelee huu mlango. Asogee hapa nasema.
Beka.
Yaani sisi tuchukue picha tuchangishe, afu tuje tukuletee hela.
Wewe unaona hizo picha zimepatikana kirahisi rahisi.
Umekuwa Malkia Elizabeth. Hebu mwanangu fanya hivi.
Hayo mataka mzumi. Mimi nataka mzumi mimi, si ndio?
Kwani wewe unasemaje?
Ah, wewe utanizumu vipi?
Unatafuta ugomvi ambao huwezi. Unatafuta ugomvi ambao huwezi.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Oh, usitafute ugomvi ambao huwezi. Mwanangu, huyu kasharibu shughuli.
Nipe changu.
Da, mwanangu sikia kauli. Kwani wewe unasemaje?
Mnasema
Unatafuta kesi ambazo huziwezi.
mnataka nini?
Nini?
Mnataka zuia, tati.
Nitakuzingua Nini? Kama picha, chukua picha zako.
Kumbe huyu mtoto anachangisha pesa halafu apeleki msibani. Ngoja.
Sikia mwanangu, nitakuzuia panga la kichwa.
Atoa panga.
Usizingue! Usizingue!
Nini unasemaje? Unasemaje nini? Unatukata mule.
Halo.
Haraka sana. Ondoka hapo kijana. Haraka sana, fanya haraka. Hakuna kuulizana maswali tena.
Sawa, sawa. Sawa.
Alisema jamani.
Mistani mwanangu. Mistani mwanangu.
Bakari, Mabakari, naomba utulivu jamani.
Unataka nini?
Hizo habari za kiborosa tupende, unajua.
Acha mazoea, nitakukata kichwa. Afu nitatembea nacho mfukoni kama pochi.
Usichukulie poa kabisa.
Umeweza kuzulumu kweli. Safi. Nitaonyesheni kazi mimi. Baridi.
Joto. Jamani, ndugu zangu, nawaomba kwa muda huu tuwe kimya na tutulie. Sawa jamani?
Sawa.
Bakari, chumba alichokuwemo maiti ni kipi?
Na Hiki hapo.
Hiki hapo. Bakari, toka nje. Stani mwanangu, baba yako nimefika.
Ugomvi tatua, tumie hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chukiwe. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa, maneno, maneno